Mageti kufunguliwa. Tazama namna ambavyo watu walikuwa wana ugwadu kweli kweli wa mageti haya yaweze kufunguliwa. Hizo ni mbio kuhakikisha kwamba kila mtu anapata nafasi ambayo ataweza kuitazama vizuri dabi hii, na watu ni wengi kweli kweli, walikuwa wanasubiri tu muda ufike. Tazama namna ambavyo wanaendelea kumiminika hapa kuhakikisha kwamba wanakwenda kuingia ndani ya uwanja kwa mapema zaidi. Nikitazama saa yangu mkononi ni saa 4 asubuhi na mageti ndiyo yametangaza kufunguliwa hivi sasa. Mechi ni saa 11 kamili jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Tazama makundi hayo, wakubwa kwa watoto, wazee kwa vijana, wamama kwa wababa wako hapa. Tazama dada huyo akiwa na mtoto wake mdogo kabisa, utashangaa mbona yuko na mtoto, lakini hayo ni mapenzi ama mahaba makubwa kwa ajili ya dabi. Yani hataki kusalia nyumbani, anataka kuwahi kupata nafasi yake kwa utulivu. Ikifika muda atazame dabi kwa utulivu kabisa. Mambo hayo yanavyoendelea hapa nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa, na hii ni kuelekea majira yale ya saa 11 kamili jioni. Kufika pale, taratibu nyingine zinaendelea za kukaguliwa vifaa ambavyo naingia navyo ndani ili kusije kukatokea na hatari ya aina yeyote ile. Naam, endelea kutazama kundi hili. Nikukumbushe tu Simba na Yanga wanakutana. Msimu uliopita Simba alipoteza mechi zote za ligi kuu ya NBC kwa jumla ya mabao 7-2, lakini pia akaja kupoteza kwenye mchezo wa Ngao ya Jamii kwa bao 1-0. Leo itakuwaje kuelekea mchezo huo? Ndicho kilichowafanya watu hawa ama kundi hili la watu hawa wote kufika mapema hapa uwanjani kwa ajili ya kuingia ndani ya uwanja. Watu ni wengi kweli kweli, nikijaribu kutazama kundi ambalo limeshaingia ndani, lakini pia kundi la watu ambao bado wapo hapa nje, ni idadi kubwa kweli kweli ya watu. Idadi ya ama uwanja wa Benjamin Mkapa unakusanya jumla ya mashabiki 65,000. Zaidi ya watu 60,000 watakwenda kuishuhudia dabi hii ya Kariakoo, Simba Sports Club akiwa ndiye mwenyeji wa mchezo huu. Yanga yeye yuko ugeni, japo wote wameshikisha kuzoea kutumia uwanja wa Benjamin Mkapa kama uwanja wao wa nyumbani. Tazama kundi hili na nikukumbushe, Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa kwa udhamini wa maji ya GSM, GSM Water yanakata kiu, lakini pia yana msisimuko uliomurua, bila kusahau Jibusi Energy Drink kwa ajili ya kupa mwili nguvu ya kutosha. Cha kufanya, tembelea madukani popote ulipo. Mwambie bwana muuza duka bana, mimi nataka maji ya GSM pamoja na Jibusi Energy Drink. Bila kusahau kwa buku na beti mechi tatu unaondoka na maokoto ya kutosha kupitia Betika. Weka pale mkeka wako wa kutosha uhakikisha kwamba unaondoka. Wewe tembelea tu tovuti yao ile ya www.betika.co.com. Kundi hilo tayari saa 4 mapema kabisa. Endelea kutazama namna ambavyo watu wanaendelea kuingia hapa ndani ya uwanja wa Benjamin. Unaweza ukashangaa mbona kama mapema sana, ikiwa mechi ni majira yale ya saa 11 kamili jioni, kwa nini watu wanaingia saa 4? Nikukumbushe tu hii ni joto la dabi, kwamba kila mtu anataka afike na akae katika eneo ambalo ataweza kuwa huru na kuitazama dabi hii kwa uzuri zaidi. Na huduma nyingine huko ndani zitakuwa zinapatikana kama za vyakula, vinywaji. Kwa hiyo hata ukiwahi kuingia ndani hakuna shaka ya aina yeyote. Endelea kutazama Mwanamichezo.
Je, ni ubaya into practical utakwenda kufanya kazi mara baada ya kupoteza alama zote sita katika mechi za ligi kuu kwa msimu 2023-24? Itakuwaje leo hii majira kuanzia saa 11 kamili kwenye uwanja huu wa Benjamin Mkapa hapa, mnyama Simba akiwa anamkaribisha wananchi ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa? Oktoba 19 ilizungumzwa sana hapo awali, kila mtu akiwa anatamba kwa namna yake, lakini usiku wa deni haukawii kukucha, tayari kumekucha, na leo ndio zile ngebe zitakwenda kufikia mwisho. Na tayari Mpenja TV tumefika hapa nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa mapema kabisa asubuhi kuhakikisha kwamba tunakuletea mfululizo wa matukio yote hivi sasa, kabla ya mchezo na baada ya mchezo wenyewe. Na hivi ndivyo hali ilivyo hapa nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Kabla kwenda kutazama, ni kuambie mimi naitwa Latifa Anafi, nyuma ya kamera hapo ni Myahudi Poison Khan, na hii ni Mpenja TV. Tunazungumza michezo na tunapewa nguvu kubwa kwa udhamini wa maji ya GSM. Popote pale ulipo, hakikisha unakata kiu kwa kutumia GSM Water, kwa sababu yana msisimuko uliomurua na kukata kiu vile ambavyo inahitajika. Bila kusahau Jibusti Energy Drink kwa kuupa mwili nguvu. Kama unahisi kuchokachoka, nenda pale dukani kwa Muha, mwambie akupatie Jibusti Energy Drink kwa ajili ya kujiweka sawa sawa. Lakini pia nazo habari njema kutoka Betika. Kwa buku na beti mechi tatu unaondoka na maokoto ya kutosha. Fanya utembelee tovuti yao ya Betika pale kwa ajili ya kupata maokoto ya kutosha. Na hivi ndivyo hali ilivyo hapa nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa, usalama ukiwa wa kutosha, wa mashabiki kwa aina yake ama kwa idadi yake wanaendelea kumiminika hapa kuhakikisha kwamba uwanja wa Benjamin Mkapa kule kwa mbali nikitazama mashabiki bado wanaendelea kuwasili hapa kuhakikisha kwamba uwanja unakwenda kujaa na kila mtu akienda kuipa support timu yake, kwa maana ya kuhakikisha wanaondoka na alama tatu. Nyekundu ziko hapa, nyeupe naziona hapa, njano na kijani pia ziko hapa. Wafanyabiashara pia kwa wingi wao, kwa sababu wanafahamika, watu wengi wanapokutana lazima kuwe kuna vitu ambavyo vinahitajika. Wafanyabiashara pia wako hapa kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda sawa sawa, vyakula, vinywaji na kila kitu ambacho binadamu wa kawaida atahitaji kama mahitaji yake ya kawaida. Kwa mbali usalama upo wa kutosha. Tukiwa tunasubiri mageti yaweze kufunguliwa majira ya saa 4 kamili asubuhi, kama ambavyo unaona maafisa wa usalama wako hapa, lakini pia scout kuhakikisha kwamba ukaguzi unafanyika. Hali iko ya utulivu wa kutosha na usalama wa kutosha. Itakuwaje ngebe zitakwenda kukatwa kwa nani? Tunafahamu mnyama anataka kufuta ule uteja ambao ulikuwepo kwa msimu uliopita wakifungwa jumla ya mabao 7-2. Nyuma ya kamera ni Myahudi Poison Khan na hii ni Mpenja TV na mimi ni Latifa Anafi.